Ziko sababu mbalimbali ambazo zinasababisha kila mtu awe na mafunuo yake mwenyewe au watu washikilie mafunuo badala ya neno la Mungu. La kwanza ni ufahamu mdogo wa neno la Mungu, na neno la Mungu hawezi kulipata nje ya kuongozwa.
Mm. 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 Sawa sawa.
Hatupati ufahamu wa neno la Mungu kwa kusoma Biblia.
Mm.
Watu waelewe hivyo. Yaani huwezi ukakua kiroho kwa kusoma Biblia na kuomba.
Mm. Mm.
Utavamiwa na pepo, utaongozwa na pepo, utakuwa mchawi au utakuwa mjinga.
Mm. Mm.
Kwa sababu ukishakataa kuongozwa, ukishakataa kuwa chini ya kiongozi, ukaondoka ukaenda kuanzisha huduma bila kuwa na mtu wa kukuonya, kukukemea, kukuadibisha, kukukataza, na wewe ukakubali, ujue kwamba Ibilisi tayari umemfungulia limlango likubwa la kukuletea maono na mafunuo,
Mm. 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 Sawa sawa.
na utayashika, utayafanya, na utafikiri ni Mungu anakuongoza, ni Mungu anafanya, lakini sio Mungu.
Mm.
Na kuna mambo makubwa mawili ya msingi yanayosababisha watu wafanye kwa kuongozwa na maono yao wenyewe na mafunuo yao wenyewe, na wakatae kuwa chini ya viongozi.
Mm.
Kuna hatua mbili. La kwanza, hatua ya kwanza ambayo ni muhimu sana, ambayo ndio inayosababisha mtu aongozwe na maono na mafunuo yake mwenyewe, ni kwamba nia ya msingi ndani yake inakuwa sio kumcha Mungu. Nia inayomsukuma kufanya kila anachokifanya inakuwa sio kumcha Mungu, sio Mungu awe ndiye atukuzwe, ndiye apate faida, Mungu ndiye afurahi.
Mm. Mm.
Hapana. Na mara nyingi kunakuwa ni sababu ya kupata mahitaji binafsi.
Mm.
Yaani mtu mwenyewe ana mambo yake. Biblia inasema kwamba mtu anapojaribiwa asiseme najaribiwa na Mungu, kwa sababu Mungu amjaribu mtu wala yeye ajaribiwi na maovu, bali kila mtu hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe huku akivutwa na kudanganywa.
Mm.
Sasa unapokuwa huna mwongozo wa neno la Mungu na ukaruhusu mafunuo ndiyo ya kuongoze, adui anaweza akapenyeza mafunuo yake na ukayafanya, lakini anatumia kitu kimoja kidogo, tamaa yako mwenyewe.
Mm.